Nasema hivi, Isaya 48 mstari wa 17, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuonyeshaye, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sio njia zote zinapasa, yaani sio njia zote unazoziona wewe zinakupasa wewe. Ndio maana katika maisha mnaweza kuwa na biashara wote mnafanya biashara moja, lakini kuna njia kila mtu Mungu amempa. Hiyo hiyo biashara ambayo mwingine amefeli, wewe ukiifanya kwa kuzifuata njia ambayo Bwana amekupa zinazostahili, unafanikiwa kwenye hiyo biashara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani jambo lile lile ambalo mwingine limemshinda, wewe ukatulia na ukatafuta njia za Bwana na ukaijua hii ndiyo njia ya kwenda, maana yake unafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna siri kwenye kila mafanikio. Nyuma ya mafanikio ya mtu kuna siri, na siri ni za muhimu kuzitafuta kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 130, Zaburi 119 mstari wa 130, anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, na kumfahamisha mjinga, na kumfahamisha mjinga. Anasema kufafanusha, kufafanusha maana yake nini? Tuko hapa kulitafasiri neno la Mungu, lilete maana kwenye maisha yetu haya, ndiyo maana yake. Unaposoma neno la Mungu na halijaleta maana kwenye hali yako, kama ni hali ya kiuchumi, kama ni hali ya kiafya, maana yake hilo neno halina kazi kwako. Huwezi kuona nguvu ya hilo neno, huwezi kuona uzuri wa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kuelewa sasa, Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kutufafanulia. Kwa hiyo kule kufafanusha neno maana yake kunaleta nuru, kunaleta mwangaza kwenye maisha ya mtu. Maana yake maisha ya mtu yamezungukwa na giza, na vitu vyote unavyoviona vimefichwa kwenye giza, vinavyopendeza, vinavyotamaniwa na kila mtu, vipo kwenye giza. Ni mtu mwenye tochi au mwenye mwanga akamulika akakiona. Maana yake unaweza ukawa hapo ulipo wewe, ndio maana unaweza kushangaa pale pale ambapo watu wote wapo, unaweza kukuta watu ni maskini, watu wamechoka mbaya, maisha yao wanalia shida, lakini kuna mtu anaweza kuja hapo hapo, kuna mtu anaweza kuja hapo hapo kwenye jamii hiyo hiyo na akaanza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefanya research sana kwa muda kadhaa. Kuna baadhi ya miji unaweza kukuta wazawa wa huo mji wa hapo mahali, huwezi kuona wamefanikiwa, huwezi kuona duka la mzawa aliyoko hapo, huwezi kuona kiwanda cha mzawa aliyoko hapo. Basi ukikuta kuna duka kubwa limenawiri, yani limejaa vitu, ukiuliza watakwambia ametokea mahala fulani, lakini sio wa hapo. Wa hapo wamejaribu kuanza ikafeli. Kwa nini imefeli? Kwa sababu wamekosa nuru. Lakini haimaanishi kwamba hapo hakuna mafanikio. Mafanikio hapo yapo, ila tu amekosa nuru, amekosa mwanga wa kumulika ili aone hayo mafanikio yako wapi. Kwa hiyo neno la Mungu sasa lenyewe linaachilia nuru ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kwa hiyo maana yake hapa nipo kwa ajili ya kukutia nuru kwenye eneo fulani la maisha yako. Alafu hiyo nuru ikija ukaitumia vizuri ipasavyo, utaanza kuona, kwa sababu kuna hazina, lakini hazina hizi ziko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Hazina hizi ziko gizani, hazipo mahala panapoonekana, zimefichwa gizani. Ndio maana Mungu anasema nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahala pasiri. Ukumbuke imefichwa. Kwa hiyo ili uifichue, manake lazima uwe na utaalamu, lazima uwe na ujuzi, lazima uwe na maarifa. Yale maarifa sasa yanakufanya unavumbua hilo jambo ambalo lilikuwa limefichwa mbele ya macho yako. Hebu sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulianza jana kwa habari ya misingi saba ya kibiblia inayoonyesha kwa nini uchumi au fedha yako izidishwe? Kwa nini fedha yako izidishwe? Kwa nini uchumi wako ukue? Kwa nini? Kwa nini ufanikiwe? Kwa nini uwe na mafanikio? Kwa nini uwe na pesa? Kwa nini uwe na maisha ya ushindi? Kwa nini uwe na maisha ya utele? Hayatokei tu. Hayatokei tu. Sio kwamba hayapo, yapo, lakini zipo kanuni za kuyashika yasiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Zipo kanuni ukizijua zenyewe zinakuwa mikono ya kushika hayo mafanikio, na hayo mafanikio hayawezi kutoka kwako kwa sababu kuna mikono ya kushika. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya kufanikiwa au misingi ya kuwa tajiri kibibilia. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa tu tajiri isipokuwa amefuata kanuni, amefuata misingi, au kuna vitu anavijua. Na hizi kanuni za kufanikiwa katika ulimwengu huu zinatumika pande zote. Ulimwengu wa nuru wanatumia na ulimwengu wa giza wanatumia. Kwa mfano, ukienda leo hii kwa shetani ili upate mali, kuna kutoa. Yaani kutoa kupo. Kwa Mungu kutoa kupo. Kwa lugha rahisi, shetani ameiba vya huku, akavigeuza, akavijimilikisha, halafu akawaambia wale wanaotaka kuja kwake ili muweze kupata kanuni hii. Lakini hizo ni kanuni za kimungu. Ni kanuni za kimungu ili kuweza kuwafanikisha watu wake. Yaani alipotubarikia akatuambia tuzae tuongezeke, havitokei tu vyenyewe. Kuna jambo unafanya linaleta linakuunganisha na ile baraka ya Mungu au lile neno ambalo Mungu ameliongelea. Maana yake kuna bomba, kuna mkondo, unajiungamanisha na mkondo ule ili kwamba uvipokee vile vitu vinavyokuja. Ni wewe ndio unaenda, sio vyenyewe vinakufuata. Wewe ndio unaenda kwenye huo mkondo, alafu vinapitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zipo kanuni ambazo zinaweza kumpelekea mtu. Zinaweza kumpelekea mtu katika misingi hiyo. Kuna kanuni zake. Yaani msingi una kanuni zake. Kuna kanuni katika hiyo misingi. Jana tuliangalia msingi mmojawapo, utoshelevu. Mungu anataka kila mtu atosheleke, awe ametoshelezwa. Kwa hiyo Mungu anapokubariki, anakubariki ili uwe na utoshelevu. Maana yake kupungukiwa kwa mtu wa Mungu ni mwiko. Kuishiwa ni mwiko. Kutokuwa nacho ni mwiko kwa Mungu. Hataki ukose. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kumwabudu Mungu vizuri, ili uweze kumwabudu, yani ibada yako haiwezi kutimia mbele za Mungu bila kutoa sadaka au dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kipimo kile kile mnachowapimia wengine, yaani kipimo kile kile ambacho unawapimia unajipimia wewe. Yaani unajipimia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiweka miligramu 1, maana yake umejipimia kupata miligramu 1. Sasa kama uhitaji wako wewe unazidi miligramu 1, naomba hapo nisikize kwa makini. Sio kwamba hatupati pesa kwenye maisha yetu, huwa tunapata, si ndio? Ila hazitoshi, si ndio? Hakuna ambaye hajawahi kupata pesa kwenye maisha yake. Hata yule ambaye unamkuta ni maskini kabisa, ombaomba, huwa anapata, ila hazijawahi kumtosha tu. Kwa hiyo wewe sio maskini, isipokuwa tu havijawahi kukutosha. Sasa basi, kama havijawahi kunitosha, kanuni iko hivi: kipimo unachowapimia wengine. Sasa Biblia haijasema wengine wakina nani, kwa sababu Mungu pia naye ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kipimo unachompimia Mungu kwa kumpa, maana yake umejipimia wewe. Kwa hiyo sasa, kama uhitaji wako wewe ambacho unataka uwe nacho kwa ajili ya kuendesha maisha yako kama ni miligramu 1000, halafu wewe kipimo chako wakati umetoa ili upokee ni miligramu 1, maana yake utakuwa na loss.
Bwana Yesu asifiwe. Na miligramu karibia 999. Tunaelewana mpaka hapo eh? Maana yake utakuwa na loss. Kwa hiyo maana yake utakuwa si kwamba hupati, ila unapata vichache, unapata visivyotosha. Kwa hiyo ili sasa ile lesho yako ya kupata izidi, maana yake nayo unaongeza utoaji. Kwa sababu kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. Maana yake kwa maana nyingine unajipimia mwenyewe. Hizo ni kanuni za kawaida. Hapo unahitaji maombi, wala unahitaji kufunga, unahitaji chochote hapo. Hapa hatuongelee swala la kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kanuni sasa za kiuchumi, kibibilia, ili uweze kufanikiwa, au kiroho. Kanuni za kiuchumi kiroho ili uweze kupata. Hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu ambacho waweza kupata bure. Kwa hiyo lazima utoe. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Lazima utoe ili kwamba sasa uwe na utoshelevu kwenye maisha yako, kwa sababu tayari tunajua iko basement ambayo Mungu alishaijenga tayari kwamba anatubariki ili tuwe na utoshelevu. Maanake angependa tuwe na utoshelevu ili tuwe na kitu. Sasa basi, Mungu lazima ataweka kitu ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema hivi, aliye nacho ataongezewa, ila asiye nacho hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Biblia moja inatuchanganya hapa, anasema aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Ina maana tayari kuna kidogo kiko ndani yako. Hasa kile kidogo watakiwa kukivuta sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kukificha, sio kukiweka kwenye chini ya mto. Watakiwa ukivute sasa ili kwamba uwe nacho na uzidi kuongezewa. Kwa nini? Kwa sababu tupo kwenye kuongezewa. Sasa kwenye kuongezewa hapo sasa ndio kwa kadri Mungu anavyozidi kukuongezea na wewe unaongeza kipimo chako cha kutoa.
Amen. Amen.
Kuna watu hapa hata kama wangeongezeka, yani uchumi wake ungeongezeka, ila amejilimiti, anatoa 1000 au anatoa 500 mpaka leo sadaka.
Kabisa.
Halafu anategemea eti muujiza wa kufanikiwa. Utasahau na utakaa sana kwenye eneo hilo. Fanya analysis kwenye maisha yako kwamba Mungu huwa kuna lazima ufanye tathmini. Usipojifanyia tathmini utashindwa kufanya chochote kwenye maisha yako. Lazima ujue mwaka jana nilikuwa na angalau sikosi 10,000 mfukoni. Yaani kipato changu kiliongezeka mpaka hapa. Unaandika kabisa. Unamwambia Mungu naomba niongeze. Sasa haumwambii tu Mungu, yaani unajua maombi watu wengi huwa tunaenda tunakuwa wahuni. Yaani kuna uhuni tunaufanya mbele za Mungu kabisa. Mimi nikwambie kuna uhuni.
Kabisa.
Yaani uhuni ni kwamba hivi, muhuni ni mtu wa namna hii. Yeye hajapanda alafu anataka kuvuna.
Kabisa.
Hajapanda na anajua kabisa hajapanda, anataka kuvuna, au hajalipa ila anataka apewe. Na amekaa kabisa pale ameshupa na kabisa, mimi lazima nikatie eneo hapa kiwanja. Ulilipa ada? Sijawahi kulipa. Yaani sasa unapewaje? Nimeambiwa wanagawiwa. Sawa, wanagawiwa, lakini kuna utaratibu tumejiwekea kwamba ili sasa tuweze kugawia lazima utoe pasenti fulani kwa ajili ya muhuri, pasenti fulani kwa ajili ya wale viongozi ambao tumewaweka ingalau wapate usafiri watoke mahali pamoja kwenda mahala pengine. Kwa lazima uchangie. Sasa hamna kabisa, nimesikia kabisa rais akisema kabisa vinapewa bure, na umekaa pale bure, utakosa na utapata. Kwa nini hujaingia kwenye mfumo?
Kabisa.
Kuna mfumo, baada ya rais kusema kuna mfumo upo ambao yeye rais anajua hiyo taratibu, sio kwamba hajui, anajua, ila anasema ni kidogo tu, ni kidogo tu, ila hakwambii wewe. Sasa unatakiwa ujiongeze sasa. Hapa wanaingiaje? Hapa inakuwaje? Hayo ndio maarifa sasa. Unaelewa eh? Ndio maarifa ndio nuru sasa kwamba hapa unamfuata, unajua hapa ni 1 2 3, unatoa kip kip kip, baadaye unaona kwenye orodha.
Ya watu wanaopewa. Sasa wanataka kupewa hoja upo kwenye orodha, jina lako hata halipo. Kuna ada ambazo watu hawajazilipa. Unaona mambo yamekuwa magumu eh? Sasa kuna watu walio wengi kanisani wa hivyo. Wamesubiri na bakuli. Alafu wanashangaa wanapita. Mbona mmenipita? Hatukujui. Sio kama kuna mtu anaelewa eh? Kwa lazima utengeneze alama kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza. Dhabihu ni alama kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye kila jambo ambalo umesacrifice, umeweka kitu, maana yake inaandikwa alama kwenye ulimwengu wa roho na inakuwa na sauti na inaongea, huyu ni fulani, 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 huyu ni fulani. Yaani hata miaka inaweza kupita, ni fulani, ni fulani. Kwa hiyo ni fulani, kuna watoto wake wanapita. Ndio maana kuna baadhi ya watoto ambao hawastruggle sana kwa sababu baba zao au watangulizi wao walisacrifice. Kwa hiyo kuna sadaka inazungumza. Kuna sadaka inazungumza. Ni kweli amekosea Sulemani, lakini asinyang'anywe kabila la Yuda. Ingawa amekosea, lakini bado kiti cha ufalme hakitoki. Kwa nini hakitoki? Kuna mwamba mmoja anaitwa King David ambaye alisacrifice. Yaani amehakikisha okay, mtanyang'anya vyote, lakini kiti cha ufalme hakitoki. Mtanyang'anya kila kitu, lakini kiti cha ufalme hakitoki, hakitoki. Kwa nini? Kuna mtu amekishikilia kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninakunyang'anya Lucifer kiti cha ufalme cha Tanzania. Sema nakunyang'anya kwa jina la Yesu. Sikiliza hapo niongee kidogo. Hapo niongee kidogo. Hapo najisikia niongee kidogo. Unaona kiti cha ufalme wakati Daudi, Biblia inasema hivi, wakati Yesu anatambulishwa anakuja, anasema atakuwa na kiti cha enzi cha ufalme wa Daudi. Atakikalia hicho kiti cha ufalme, kiti cha enzi cha ufalme wa Daudi. Maana yake kuna kiti, hicho kiti kinaweza kukaliwa na yeyote. Sasa basi, kwenye maeneo yote unayaona, ukisoma kwenye Biblia utaona kuna enzi, kuna mamlaka. Sio kusoma eh? Kuna usultani. Sio kusoma eh? Biblia inasema hivi, akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake, enzi, usultani na kila jina litajwalo. Ina maana kwamba katika uso wa dunia au duniani kuna vitu vimewekwa kisheria, kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kuna usultani kwenye ulimwengu wa roho, kuna usultani ambao sasa akiingia mtu anavaa huo usultani, alafu anaanza kuoperate kama sultani. Kuna mamlaka, kuna mtu anaweza kuingia kwenye hizo mamlaka. Kuna enzi, kuna mtu anaweza kukalia hizo enzi. Unaelewa eh? Anakalia enzi na ina operate vile vile, ila ni wrong, anayetumia ni mtu mwingine. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sasa kiti cha enzi cha Tanzania au cha utawala Tanzania kimemilikishwa kwa shetani, kwa waasisi au waliotangulia. Kuna namna walivyofanya na hiki kiti kikawa ni shetani anaweka anaowataka, hata akiweka mzuri anambadilisha, anampa sera zake. Kwa hiyo kuna namna ya kuomba kwenye vitu vya namna hiyo, hata kwenye ukoo pia, hata kwenye familia pia. Kuna baraka special kwa ajili ya familia hiyo, ukubali ukatae, kuna baraka special kabisa. Ile familia, ule ukoo ulioanza una baraka fulani. Kuna mtu anaweza kukaa pale, zile baraka akaanza kutenda ndivyo sivyo, halafu anafanikiwa, lakini kwenye mlengo mwingine. Haiwi tena baraka kwa wote, inakuwa baadhi, lazima mfanye vitu fulani fulani. Kwa hiyo ukikaa, maana yake kuna nguvu inakupush, inakuondolea ile focus ya kimungu ndani yako, wanakuwekea focus nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatoa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu, kiti cha utawala cha kifamilia, kiti cha utawala cha kiukoo, ninaamuru leo kila mamlaka ya shimoni iliyokishikilia ninainyang'anya Kwa damu ya Yesu ninatwaa mateka wote walionaswa, walioshikiliwa kwa kwenda kwa waganga, kwa kutoa kafara, kwa kutoa sadaka. Sema leo kupitia damu ya Yesu ninakomboa huo utawala, nakomboa hicho kiti, nakomboa hiyo mamlaka, nakomboa hiyo enzi kwa damu ya Yesu. Nakalia mimi kama vile Gideoni alipopakwa mafuta awe kiongozi kuiokoa nchi na nyumba ya baba yake na jamaa zake, nami nasimama kwenye kile kiti cha ukoo, kiti cha kifamilia kwa damu ya Yesu, kama vile ambavyo Samsoni aliletwa ili akalie kiti katika nchi ya Israeli ili kuwaokoa ndugu zake na mikono ya Wafilisti, ndivyo na mimi katika ulimwengu wa roho ninakalia kiti na wanyang'anya wenye mamlaka kwa damu ya Yesu, waliochinja mbuzi, waliochinja kondoo, waliochinja kuku, wakaimwaga damu kwenye ile himaya. Sema nasafisha kwa damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Yesu ile fimbo ya utawala, ile fimbo ya enzi, ile baraka ya mafanikio, ya kifedha, ya utawala iliyoharibiwa. Sema na wanyang'anya kwa damu ya Yesu. Achia kuanzia sasa. Hebu shindilia hapo maneno kadha wa kadha ya kwako mwenyewe binafsi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakwenda mpaka mahala ambapo ile alama ya kiti cha ukoo wa kwetu, ukoo wa mzee Makazi, katika jina la Yesu, ile haki ya kutawala, ile haki ya kumiliki, ile haki ya kufanikiwa, ile haki ya kujenga, ile haki ya kunawiri na kuwapitisha wengine, kwa damu ya mwanakondoo ninapenya kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninapenya kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, maana imeandikwa mpaka atakapokuja yeye mwenye kumiliki. Na amuru kuanzia sasa, ni saa yangu, ni majira yangu kumiliki, kutawala kwa damu ya mwanakondoo. Ni majira yangu na waondoa mizimu ya ukoo katika jina la Yesu, na wafukuza kafara zao, na kuja na kafara ya damu ya mwanakondoo, na kuja na sadaka ya damu ya mwanakondoo. Ninamwaga damu hiyo ya Yesu Kristo, na mimina damu, na mwaga damu, naleta damu, naleta damu, naleta damu, na wagharikisha mashetani walioshikilia himaya, walioshikilia hatamu, walioshikilia uchumi, walioshikilia dini, walioshikilia siasa, walioshikilia uchumi, walioshikilia nguvu za kijeshi, kwa damu ya mwanakondoo ninawanyang'anya katika jina la Yesu, na watisha kuanzia sasa. Achia, hamtafanikiwa, hamtafaulu kwa damu ya mwanakondoo. Pisha nitawale kama vile Gideoni alivyosimamishwa na Bwana, alivyosimamishwa na Bwana, alivyosimamishwa na Bwana kwa ajili ya kuokoa ndugu zake, kwa ajili ya kuliokoa taifa. Nami nasimama sehemu ya taifa, nasimama sehemu ya taifa, nasimama sehemu ya ukoo wetu, nasimama sehemu ya familia yetu, naleta wokovu kama vile Yesu alivyokuja duniani sehemu ya mwanadamu, akawa mwanadamu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, akalikomboa taifa, akawakomboa wanadamu, akawakomboa na kuwatoa kwenye kamba na mitego na nila na uharibifu kwa jina la Yesu. Nami e Bwana, ifanyike hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Tumemaliza kesi hapa. Hapo kuna kesi imepata utatuzi. Kuna watu wataenda mahakamani watakuta tayari kesi ishahukumiwa. Kuna shida nyingine tunazipata hatukutakiwa kuzipata, na tunamwomba Mungu, Mungu anatushangaa, anasema wewe ni shujaa, alafu anasema unajua mimi ndio maskini kuliko wote katika ukoo wetu, alafu ni mdogo. Mungu haangalii udogo wako, anaangalia utayari wako. Ni kuwa push, bomoa madhabahu, bomoa viti vyao na mazongo yao kwa jina la Yesu, alafu unakaa una operate. Haleluya. Vizuri sana. Kwa hiyo kanuni ya kuzidishwa ni kutoa. Hebu sema kutoa. Hebu sema kutoa. Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kutoa ndivyo ambavyo unazidi kufanikiwa. Ndio maana utamuona Mungu mwenyewe ndio mwasisi wa kwanza kutoa. Yohana sura ya 16 mstari, Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaona, alitoa. Kwa hiyo kumbe, ili usiwe na upungufu, usipungukiwe, toa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unavyozidi kutoa ndivyo unavyozidi kuongezeka, ndivyo ambavyo vitu vinatosheka, unakuwa na utoshelevu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa, Kutoka ile sura ya 10 mstari wa 25, kitabu cha Kutoka ile sura ya 10 na ule mstari wa 25 na mstari wa 26. Tunaangalia kanuni katika msingi mmojawapo ambao tuliuangalia jana. Tunaangalia kanuni. Tumeona kanuni ya kwanza ni kutoa. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 10 mstari wa 25 anasema hivi: Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa. Naomba nirudie tena kusema hapo. Musa anamwambia Farao, tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani tukamwabudu Mungu wetu. Farao yeye anasema nendeni mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake msiende na kitu. Na hapa ndipo shetani alipofanikiwa, ndipo miungu ya kipagani imefanikiwa. Tumetoka ila mali zimezuiliwa, fedha zimezuiliwa. Kwa hiyo tumetoka tukiwa empty na tumeridhika. Sikiliza Musa anachomwambia Farao. Musa anamwambia Farao, anamwambia hivi, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama. Yaani hautupi tu ruhusa. Maana yake ni nini? Maana yake Farao hakumiliki tu Israeli, alimiliki na uchumi wa Israeli. Shetani anapomiliki mwanadamu hamiliki tu roho, hamiliki tu roho, anamiliki mpaka uchumi, kwa sababu anajua. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 ukisoma mstari wa 6, wa 7 na wa 8 utaona shetani anamwambia Yesu, nitakupa haya yote, nitakupa enzi hii yote, maana imo mkononi mwangu, na mimi humpa yeyote kama nitakavyo, humpa yeyote, ila sharti abudu. Kwa hiyo unapotoka kwake, ukafanikiwa kutoka kwake, atazuia uchumi, atazuia usiwe na kitu mkononi, usiwe na kitu mkononi. Kumbuka vitu vyote Mungu ameviweka mkononi mwetu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, mwanadamu ni kitu gani hata nimtazame? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, kuliko Mungu. Umemtawaza. Hilo neno kutawazwa maana yake ni kusimikwa. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Kazi ya nini? Yaani zile kazi za mikono ya Mungu ametupa sisi. Kwa hiyo Mungu hana, unapoenda mbele za Mungu, Mungu naomba unipe utajiri. Mungu hana utajiri. Hana, kwa sababu alivifanya vyote. Ile siku alipoumba kila kitu kikawa chema. Yeye hana chochote, hana kitu. Vyote aliviumba na akaviweka katika utaratibu. Halafu akamchukua mtu sasa, mwanadamu, akamtawaza, akammilikisha kazi ya mikono yake. Maana yake sasa mikono yake yeye hana kitu, ametupa sisi mkononi mwetu. Hasa adui sasa alichokifanya ni kuchukua hiyo. Kwa hiyo anakuacha unaenda mikono mitupu. Uliingia kwake ukiwa na hazina. Anakuambia ondoka, au unamwambia, anakuambia wewe nenda, nimekuruhusu kwenda, lakini hiki utaacha na hiki utaacha na hiki utaacha. Yaani mimi nilikuja na kila kitu, sikuja mikono mitupu. Kuna kitu nilikuja nacho, kuna vitu nimekuja nacho. Kwa hiyo unaporuhusu niondoke, acha niondoke na vitu vya kwangu.
Amen.
Acha nikwambie kitu kimoja ambacho Inawezekana ukifahamu, lakini kuongezee uwezo wa kukifahamu zaidi.
Amen.
Yakobo alikuwa amebarikiwa na Mungu. Yakobo anapoenda kwa Labani anambaraka, ila mfukoni hana fedha, hana kondoo, hana wanyama, lakini ana ile gift, ana ile blessing, ana ile baraka kwamba chochote akikaa tu vinaanza kumfuata vyenyewe, vinaanza kuja vyenyewe, vinaanza kuchipuka vyenyewe. Kwa hiyo alipoingia kwenye ile familia ya Labani, familia ya Labani au uchumi wa Labani au mifugo, kondoo na ng'ombe wa Labani wakaanza kuongezeka, wakaanza kuongezeka. Na anakiri hiki mwenyewe Labani, anasema ulipokuja mali yangu ilikuwa chache, mali yangu imeongezeka. Unaelewa eh? Mali yangu imeongezeka. Kwa hiyo akaanza kumuonea, akamuonea. Ukumbuke wakati anatoka Yakobo aliondoka na vitu vyake vyote. Kwa hiyo Labani akafilisika. Labani akarudi kwenye hali ya kawaida. Ule ukubwa aliokuwa nao kwa sababu ya Yakobo ukatoweka. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa amesababisha huo ukubwa uwepo ameondoka. Kwa hiyo aliondoka, hakufanikiwa Labani kubaki na ile baraka. Ndio maana unapoondoka, ondoka na vitu vyako. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mahali nilipoondoka nafuata vitu vyangu kwa damu ya Yesu. Naondoka na hekima yangu, naondoka na ujuzi wangu, naondoka na nguvu zangu, naondoka kwa jina la Yesu. Siachi hata ukwato. Hiyo ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Unapoajiriwa, sikiliza, unaweza kuajiriwa kwenye kampuni au kwenye taasisi na ukawakuta wale watu walikuwa wanalegalega, afu kuingia pale vitu vikaanza kukaza, alafu akakufanyia figisu akakufukuza. Kuna wataalamu wana uwezo wa kufukuza ukaondoka ukabaki wewe kwa namna ya rohoni. Alafu tangu ulipotoka hapo hujawahi kupata kazi. Ndio maana kuna watu tangu walipotoka kwenye kazi ambayo walikuwa wanafanya mpaka leo huwezi kumuona na kazi. Alikuwa na level fulani ya maisha, huwezi kumuona na amechakaa. Unajiuliza ni nini kwani? Sasa kuna maneno nyuma sasa, unajua uliondoka vibaya, unajua ni laana yale maneno. Sio kweli, sio laana. Kuna namna ya kiroho yule mtu alikutendea na vikabaki. Alafu ulikuwa huna maarifa, ulikuwa hujui. Na wewe ukaondoka, sema na hasira zako unaondoka, ukaondoka tu. Lakini kuna vitu umeviacha, hauwezi kwenda, hauwezi kutembea. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu umeacha pale. Sikiliza, changamka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hizi siku 30 changamka. Rudia vitu vyako. Rudia watoto wako. Rudia hekima yako. Rudia ufahamu wako. Rudia utajiri wako. Hebu sema narudia kwa jina la Yesu. Lazima uvirudie. Haiwezekani wewe utoke sehemu. Sikiliza, yani utoke sehemu maisha yako hayo kama hicho kitu sio Mungu, Mungu hayuko hivyo. Kuna namna ya kiroho ambayo umezidiwa maarifa na yule mtu. Kwa hiyo vitu vyako vimebaki, umeondoka mikono mitupu. Ndicho ambacho Farao alikochokuwa anataka kuwafanya wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli, ukisoma Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema akainuka mfalme mpya asiyemjua Yusufu, akawaita watu wake akasema, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka, maana wana nguvu kutushinda sisi. Ina maana mpaka hapo ilikuwa ni tishio kwa taifa la Israeli kuwepo Misri. Maana kuna vitu ambavyo walikuwa navyo Wamisri hawakuwa navyo. Kuna nguvu waliokuwa nayo ya kiuchumi, ya kusema vitu, ya ujuzi, ya teknolojia ambao wao walikuwa nayo. Kwa hiyo wakaesa atuwatendee mambo kwa akili ili tuwapunguze, ila wa jamaa walikuwa hawapungui. Ndio maana sasa Farao akasema, ondokeni mikono mitupu, ondokeni ninyi wenyewe, muache vitu vyote. Ina maana muache kila kitu alafu muondoke nyinyi. Musa akasema hatuwezi kufanya hilo kosa. Ndicho Musa anachokiongelea hapo. Anasema hatuwezi kufanya hilo kosa, hilo kosa hatufanyi. Hilo kosa, sema hilo kosa sifanyi. Sema hilo kosa sifanyi. Sema kwa jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, hilo kosa sifanyi. Kwa damu ya Yesu ninarudia vitu vyangu, nafuata vitu vyangu kwa damu ya Yesu. Ninarudisha kila kilichochukuliwa, achia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni cha kwako, kina alama ya kwako.
Kina nembo ya kwako, yaani kina muhuri wa kwako, ila kuna mtu amekitumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kusoma huo mstari tena sasa. Musa akasema ni lazima utupe. Hebu sema ni lazima. Lugha inatumika nini? Ya kukomandi, sio naomba. Huwezi kumwambia lazima mtu ambaye hamna shaka, yani hamna shida naye. Yaani huwezi kusema lazima unipe. Utamuuliza kwani tuna ugomvi ndugu yangu? Mbona lugha yako? Kwani tuna ugomvi? Usiseme tu. Ukiona hiyo lugha inatumika, maana yake inatumika kwa sababu sio rahisi. Anasema lazima, must be, maana yake ni lazima utupe mkononi mwetu. Hebu sema lazima utupe mkononi mwetu. Hebu sema Lucifer, lazima unipe mkononi mwangu. Sema lazima unipe mkononi mwangu. Unipe afya, unipe uchumi, unipe pesa kwa jina la Yesu. Sema lazima unipe. Hiyo sio lugha ya ombi, ni lugha ya kukomandi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofika kudai vitu vyako ucheki. Kama unakanga una msuri na ufunga vizuri. Alafu ambaye nimekuja kwa sura ambayo sio ile nilikuja nayo mwanzoni. Mwanzoni tulikuja kuhitaji hifadhi. Unaweza kuwa umeenda mahala ukahitaji hifadhi. Ila umeingia kwenye mgono, kwenye kibila, umeingia kwenye mtego. Saa ya kutoka ni biashara.
Amen.
Watu hawataki utoke.
Amen.
Jamani, wanataka kutoka. Wanaanza maneno. Wewe ulikuja hapa wewe hujui kuvaa viatu. Jamani, nataka kutoka. Ulikuja hapa hujui kufunga suruali vizuri. Jamani, nataka haya yote yanatokea wapi?
Nataka kutoka.
Nataka kutoka. Unaongea hayo kunitisha. Haya ni maneno ya vitisho ili ujisikie vibaya ususe. Hasusi mtu. Nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Lazima.
Mtu anapotaka akupotezee lengo, ataongea maneno.
Kabisa.
Alikuja hapa hana mbele wala hata nyuma hana. Nilikuwa jamani, nilikuja mngenipokea kama ingekuwa sina mbele wala nyuma. Eti mngenipokea kweli? Yaani kama ningekuwa kwa tu kama moja hivi mngenipokea kweli? Mlinipokea kwa wakati huo nilikuwa na fiti. Na pia nyinyi wakati huo ninyi na nyinyi hamkuwa mmefika hapa. Kwa usijaribu kunihukumu mawazo ya nyuma na mawazo yako ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote tulikuja tulikuwa tunavaa maburuga. Bonge la suruali. Suruali lilikuwa kubwa kweli, unavaa koti kubwa. Tulikuwa wote ndio wakati ndio msimu huo. Kulikuwa hakuna zile suruali za kunani zile. Zilikuwa ni yale mabuga unaweka nchi. Kwanza mafundi bwana flies. Wanasema flies inakuwa na ni saba. Nchi saba. Leo hii flies sio nchi saba. Flies ni kadogo kabisa, yani flies inakuwa imevutwa juu ili suruali ikae vizuri. Alafu huku chini huku unaona hii ni fupi, ile ilikuwa ndefu inafunika mpaka hapa. Yaani ule mkunjo wa chini ule unatembea ni bonge la suruali. Tulikuwa vile wote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lugha ya kufanya wewe uzile na ususe na ujisikie vibaya. Mwambie ongea uwezavyo, ila nataka unipe mkononi mwangu vitu vyangu naondoka navyo, siachi hata ukwato. Hiyo ni lugha ambayo ukienda nayo kwenye ulimwengu wa roho, adui yako anapotea kabisa. Kwa nini? Anajua huyu mtu anajua anachokifanya. Ndicho ambacho Musa alikifanya hapa. Musa akamwambia sawa, tulikuja hapa mlituhifadhi. Mlikuja hapa mkatuhifadhi. Ni kweli, tunamshukuru Mungu kwa kutuhifadhi. Unajua kuna wakati mwingine lazima appreciate, sio? Lakini sasa nataka kuondoka. Yaani muda wangu niliambiwa hapa nikae miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa hapa nikae miaka 3, niliambiwa hapa nikae miaka kadhaa. Kwa hiyo muda wangu unapofika naondoka. Hata hapa kuna watu ambao tuko hapo, wengine tu kwa muda maalum, ukiisha tunaondoka na hatuna ugomvi na mtu. Unaelewa? Hatuna ugomvi na nini? Na mtu. Sasa ugomvi utafika pale mtu akianza, ona ulivyokuja hujui chochote, Mimi ndo nimekupa maiki. Mimi sasa hizo kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni lugha, sema mwenzako, mwambie mwenzako hizo ni lugha za kupotezea malengo ili ushindwe kufanya kile unachotakiwa ufanye kwa wakati huo. Anasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu, na wanyama. Sasa Biblia hapo, unajua Biblia inasema na wanyama, anasema mkononi mwetu, hajavitaja. Ila anataja tu wanyama. Kwa nini? Kwa sababu wanyama ni kwa ajili ya dhabihu. Ila kuna vingine hajavitaja. Ndio maana anasema utupe mkononi mwetu, na ina maana kuna vitu viko hapa havijazungumzwa, ila kimezungumzwa tu nini? Wanyama kwa ajili ya dhabihu. Kwa sababu point, kumbuka nilikwambia jana kwamba ukiona kitu kimeelezewa maana yake kina lengo kwa wakati huo. Yaani vingine sio kwamba havipo, vipo lakini vimeminywa kwa sababu havikutakiwa. Sasa wewe ni juu kuvitafuta hivyo vingine ni vitu gani? Lakini Musa anasema utupe, ni lazima utupe mkononi mwetu, utupe. Hajavitaja hivyo vitu ambavyo anatakiwa apewe, ila anataja dhabihu, anataja wanyama wa dhabihu. Haimaanishi ilikuwa ni wanyama tu. Kulikuwa na fedha, kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na afya, kulikuwa na ustawi, kulikuwa na kibali, kulikuwa na upendeleo, kulikuwa na favor. Hivyo vyote hakutaja, ila akataja kile ambacho lengo tuweze kujua leo kwamba kumbe kuna kitu cha kutoa mbele za Bwana ili viendelee, uendelee kuvimaintain vile ambavyo Mungu amekubariki kwavyo, ili utoshelevu wako uendelee, usipungukiwe, usiishiwe, usije ukajikuta vimeondoka mkononi mwako. Kwa hiyo kutoa ni main issue mbele za Mungu, kwa sababu unapotoa maana yake unalinda vile vingine ulivyo navyo, havichukuliwi na adui, havipotei, havipungui, zaidi vinaongezeka. Ila usipotoa maana yake unafungulia yeye alaye, yeye mharibu, anakuja anaharibu afya, anaharibu uchumi, anaharibu vyanzo vya mapato, vinaanza kupotea vyote. Ndiyo maana ya kutoa dhabihu, ndiyo maana ya kutoa sadaka Mungu. Ndiyo maana mtu asiyetoa sadaka haumkomoi mchungaji, wala hukomoi kanisa, wala hukomoi mtu yoyote yule, unajikomoa wewe mwenyewe. Wenzako wataenda, ila kwako uko umedoda. Umeweza kwa Mungu kuna watu wengi, usilete mchezo. Wengine wanapanda alafu wengine wanashuka. Usipofanya wewe, kuna wengine watafanya. Mungu atainua hata mawe yatafanya. Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku lazima ukubali matokeo. Tumwambie Mungu, nimekubali kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapo dhabihu. Ule mstari dhabihu kwa ajili ya sadaka kuteketezwa ili tupate kumchinjia Bwana. Mstari wa 26, makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Makundi yetu pia yatakwenda pamoja nasi. Unaona anataja kile ambacho hakutaja kule juu. Anasema na makundi yetu pia yatakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana nacho. Sasa hapo usiweke tu formula kwamba lazima tukutoa hiki. Kuna wakati vinabadilika. Mungu anataka utoe kitu ambacho hujaweka kwenye mahesabu kabisa. Ndio maana unapoenda kwenye nyumba ya ibada uende ukiwa uko furu, na hicho ndicho Mungu anachokitafuta. Ndio maana anataka uwe na utoshelevu, ili unapoingia nyumbani mwa Bwana unakuwa uko vizuri, kwa sababu hujui saa hiyo Mungu atasema nini. Anaweza kusema hivi, kuna jambo hapa lazima tujiungamanishe nalo. Sasa huna, sasa maana yake kama huna, maana yake umemisi. Umeona? Maana yake hiyo baraka imekupita. Kwa Mungu, ulimwengu wa roho una sheria kali sana kuliko ulimwengu wa mwili. Sheria kali sana. Yaani ukikosa umekosa. Kwenye ulimwengu wa roho ukikosa umekosa. Yaani hakuna maybe to bargain, hamna kitu kama hicho. Na ndio maana sasa Mungu anatutaka kwamba ili tusikose hizo fursa Alafu kabaki vile vile. Maana yake lazima tuwe na utoshelevu. Hebu sema utoshelevu. Hebu sema kwa jina la Yesu, niwe na utoshelevu. Sasa huo msingi sasa ukiwa nao, hayo maarifa ukiwa nayo, maana yake unapoenda mbele za Mungu, Mungu anakupa. Kwa nini? Kwa sababu una hoja, una hoja yenye nguvu. Hauendi tu alafu uko tu, kwa sababu upande wa pili kuna mpinzani wako anawaambia wewe ukimpa atakwenda kula maandazi, ukimpa huyo atakwenda kununua nani gauni jipya, ukimpa huyo atakwenda kuwalingishia jirani zake pale mtaani. Unaona? Hayo ndio mashtaka. Tunaposema kwamba shetani ni mshtaki wa ndugu, wafikia anashtaki nini? Wewe unafikia anashtaki nini? Ndio hayo anayoshtaki, kwa sababu anajua huna ufahamu. Lakini unapokuwa na ufahamu anakosa kushtaki. Hivi unajua Mungu anatamani atupe hata hatujamuomba. Unaelewa? Yaani Mungu anataka hata hatujamuomba atupe, ila ziko kanuni. Kuna jamaa kimbelembele amekaa. Mungu anataka kumpa wakati hajakuomba. Atanunua nani huyo bazoka? Unajua bazoka? Bigiji au bablish. Anataka kumpa huyo, hausimpe kwa sababu ukimpa tu atanani? Yaani wewe hakumbuki kabisa. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya. Kwa hiyo unaona sio Mungu anayezuia wewe usipate. Kuna watu pembeni wanaozuia. Ndio maana haki yako isipozidi haki yao, kwa sababu nao wana haki. Ni kama hivi leo Joshua wanataka kumsaidia mtu, alafu mtu akaja akakwambia wewe unataka kumsaidia, hicho unataka kumsaidia, haendi kufanya kile ambacho unahisi atafanya, atafanya kitu kingine. Wewe ufuta, maana yake huyu ana haki. Sasa huyu haki yake inatakiwa izidi ya huyu, amuonyeshe huyu yuko wrong. Unaelewa? Yaani amuonyeshe kwamba dai lake, madai yake ni wrong, kwa sababu hoja huwa inajibiwa kwa hoja. Unaelewa? Usikae tu yaani ukakaa tunajua ni neema tu itanisaidia. Ni sawa, ni neema, lakini hoja inajibiwa kwa hoja. Lazima uwe ni mtu ambaye unajua kwamba leo hii maanake umejipanga, una akili hiyo na una hoja yenye nguvu. Mungu anasema huyu mpeni sasa, ameshamachua, mpeni. Unapewa. Maisha yako yanabadilika muda mchache tu. Yaani kubadilika kwa maisha yetu kunatutegemea sisi, hata sio Mungu, wala hata shetani hawezi kuzuia. Najaribu kuondoa, unajua shetani ananipiga vita, unajua wachawi wananipiga vita. Hakuna mchawi wa kupiga vita. Mchawi wa kwanza ni akili yako, ni mawazo yako, ni wewe mwenyewe. Leo ukipewa milioni 1 wewe leo, tuseme tu ukweli, milioni 1 pa hii hapa utaona sarakasi za ajabu. Kwanza viatu vishaisha. Mchungaji alisema kabisa tuwe smart. Unaanzia na hapo, sio kipaumbele hicho. Unaelewa? Hicho sio kipaumbele. Tayari acha nikatungue gauni jipya. Jumapili lazima nivae kiatu kipya, gauni. Yaani unavaa kila kitu kipya. Unakuja hapo unasema, nimetendea haki ile hela. Umetendea haki. Mungu anasema, Mungu wangu. Shetani sana anaweza kushtaki usimpe tena. Si unaona? Si unaona? Hata hajakumbuka kwako kushukuru. Hajakumbuka hata kutoa fungu la 10. Hajakumbuka wewe. Yaani wewe ni wa mwisho mpaka akumbushwe na mahubiri. Hivi unajua kuna mtu mpaka akumbushwe na mahubiri. Hiyo ni hatari. Ndugu yangu, kama wewe mpaka ukumbushwe, mchungaji amesimama anakukumbusha kutoa sadaka, fungu la 10. Yaani swala fungu la 10 unahitaji uanze kufundishwa mpaka ukemewe. Ndio maana wachungaji siku hizi wanaongea maneno mazito. Ndio unamkuta mtu amenyoka sasa anatoa sasa. Anatoa. Hiyo huwa ni unatoa baadaye asipoongea utoi. Unarudi pale pale. Sasa kama hiyo iko hivyo ndugu yangu, huwezi kutoboa. Utabaki hapo hapo kwenye maisha yako. Lazima uanze kujua ya kupasayo kutenda. Yaani lazima ujue. Ndio maana nimekuuliza nikakwambia jana, lazima ujiulize swali, kwa nini nifanikiwe? Kwa nini Mungu anifanikishe? Lazima ujiulize. Kwa nini Mungu anifanikishe? Kama ndani yako uko tayari kuitoa pesa yako ukamsaidia mtu, Una disqualify kufanikiwa. Biblia inasema hivi, yeye ampaye maskini amenikopesha. Yaani yule mhitaji unapompa, Mungu anasema umenikopesha mimi, maana yake nina deni na wewe, kwa lazima nitakulipa. Maana yake unapozuia usipompa huyu, kwa sababu Mungu hawezi kushuka akampa huyu. Kuna ushuhuda mmoja niliosikia, mchungaji mmoja alikuwa anapita kwenye eneo fulani, akamwona mtoto mmoja yani amechafuka, hajavaa nguo, alafu manzi yamemjalia, yaani kwenye mazingira fulani hivi mabaya magumu sana. Yule mtumishi wa Mungu anasema hivi, akamuomba Mungu kwa mzigo sana, kwa uchungu sana. Mungu, wewe Mungu ni mwenye rehema, Mungu wa haki, mbona mwacha, unakiacha hiki innocent kimalaika cha watu, unakiacha Mungu kibariki kabisa, ukisaidii kabisa, ni Mungu unamwacha tu kabisa. Mungu wewe ni Mungu mwenye haki kweli. Anamuomba kwa mzigo kweli. Mungu akamwambia, hebu simama, acha kuomba. Akaacha kuomba. Bali sikiza nikwambie, yaani wewe sasa kumuona huyo, mimi ndio nimekuja kumsaidia, kwa sababu mimi namsaidia kupitia wewe. Mvishe nguo, nenda kamuogeshe, mpe chakula ale. Ila sisi tukiona wasema Mungu awasaidie tu watu wake. Kama unachofanya hata uhitaji kuanza kumwombea, acha nimuombee, nimuombee. Unamwombea wakati mwenzako ana njaa. Kwenye Yakobo, ukisoma kwenye Yakobo anasema hivi, anaongelea kwa habari ya imani. Imani strong, kwamba imani, yani mtu ambaye hajala au mtu ambaye anasikia baridi, huwezi kumwambia nenda kwa amani wakati anasikia baridi. Lazima umvike nguo apate joto. Yaani kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya ku action. Lazima ufanye kitu hata kama ni kichache. Onyesha huo moyo kwamba okay, sina hela lakini huyu unaweza kumuogesha, kamuogeshe. Sina hela lakini naweza kumpeleka saluni akapendeza. Fanya hicho. Ukifanya hicho, kila kidogo ulichonacho kampa, maana yake umemkopesha Mungu. Na kama umemkopesha Mungu, maana yake Mungu ana deni kwako, unamdai Mungu. Sasa ukilia au ukiomba, anafungua mlango, anajua hapa ni bomba zuri sana la kupitisha msaada ili watu wangu wapate msaada. Yesu anasema hivi, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu, mkatupwe kwenye ule moto wa milele. Nalikuwa uchi hamkunivisha, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa hospitalini hamkuja kuniona. Wakasema ni lini Bwana? Hebu tuambie, King of King, lini tumekuona wewe haujavaa nguo alafu tushindwe? Mimi nishindwe kukuvalisha Yesu? Nishindwe kukuvalisha, nishindwe kukupa chakula wewe? Naweza kupata chakula cha kwangu. Akasema sikilizeni, acheni mambo yenu. Kwa kadri ambavyo hamkuwatendea wadogo hao, ndivyo ambavyo hamkutendea mimi. Yesu hapo unajua anakukata maini kabisa. Jifunze kwenye maisha yako. Kwa nini tunapambana kwenye maombi sana? Maombi sana. Tunapambana, yani kama kuna watu wanaomba ni walokole sana. Ile utendaji hamna. Sikiliza, badilisha formula. Punguza maombi, weka utendaji. Mimi nakwambia ni muda tu. Ni muda. Utashangaa kuna vitu vitaanza kutokea kwa sababu kila unachofanya kinaongea. Yale unaomba wewe ndio unalia mbele za Bwana, unamuomba. Hasa wewe baada ya kumuomba mwekee madeni. Unaelewa? Mwekee madeni. Unaona wewe unampa. Unampa. Unamwambia hapo unajua na madeni na Mungu na deni pale, Mungu na deni pale, Mungu na deni. Unapoenda mbele za Mungu ukamwambia Baba Mungu, katika jina la Yesu naomba Mungu nibariki nipate chakula. Mungu anasema mpeni chakula cha chapa. Kwa nini? Kwa sababu amenifaa wakati wa shida. Amenifaa wakati ambao nimekuwa nimeaibika. Alinivalisha nguo nilikuwa niko uchi. Hivi unajua sisi ni sura ya Mungu eh? Maandiko yanasema hivyo na ni mfano wa Mungu. Maana yake ukimwona mtu yuko uchi mbele za Mungu, sio huyo mtu, ni Mungu ndo yuko uchi. Okay. Una katoto kakike au kakiume, halafu hakajavaa nguo, wageni wamekuja. Anayeona aibu nani? Anayeona aibu nani? Ni katoto. Kenye kapo tu, kaza kuruka kwenye makochi, kanaruka tu juu hivi. Hey! Wewe unasema, hey, jamani, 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 wewe ndio unaona aibu. Kwa nini unaona aibu? Ushakujiuliza?
Ushakujiuliza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaona aibu? Au muone tu mtu mzima ni kichaa punguani hana. Ila anapita hajavaa nguo. Yuko anatembea yuko yani utafikiri nani ni rasilimali ziko msituni. Anapita tu. Yaani kwanza lazima mtamvalisha. Yaani kuna namna mtakafu. Hasa kama kwa namna hiyo mnaweza kufanya, kwa namna ya rohoni kwa nini msifanye? Kwa sababu unapofanya maana yake unajisaidia wewe, kwa sababu maana yake unaondoa aibu hiyo mbele ya watu. Sio wewe. Sio yeye anajisikia aibu kwa sababu yeye ashaamua maisha hayo. Yeye hayo hanayo. Ila sasa ninyi ndio mnafanya mnasikia aibu. Unaona jamani, hey jamani, hey. Kwa nini kanisani hapa watu wakiamka mnawekea zile nguo? Kwa nini? Simwache tu aluke apige misamba riki riki. Simwache tu. Kwa nini? Aibu. Ndicho Mungu ambacho anakitaka kwako, kwangu, kwamba panapotokea kitu fanya, usiombe, fanya. Kwa hiyo tangu siku ile mchungaji akajifunza, akasema wow, kumbe ina maana kuna watu wengi. Hasa kama mchungaji anafanya hivyo, washirika si ndio kabisa, acha akome. Bwana Yesu alimwambia, tulimtuma, acha akome. Akome. Sio akome, maana yake Mungu ndo akome. Alafu baadaye jioni nakupiga magoti na Mungu. Anakuambia usiniambie nikome wewe. Mbona umekuja na wewe ukome? Kwa hiyo ananyamaza kimya na wewe ni ukome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio ni kanuni. Unajua tunaongozwa kwa kanuni, tunaishi kwa kanuni. Ziko kanuni ambazo zinatudrive, ambazo zimeshikilia hatima za maisha yetu. Na ukiweza kukaa kwenye hizo kanuni na ukazitembea hizo kanuni, kuna vitu vitatokea kwenye maisha yetu visivyo vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tunatembea kwenye kanuni. Ni kanuni tu. Maisha ni kanuni. Ukitaka kama kuna hesabu ili upate majibu yake, jua kanuni. Kujua hesabu ni kujua kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unajua jibu lakini bado usipewe tiki. Kwa nini? Kwa sababu wanakuambia tuonyeshe umeipateje hii. Yaani umepata hata mali. Wewe hujai kuona serikali inamkuta mtu ana jumba, manyumba 50 na nini, wanaingia kwenye uchunguzi, tuambie. Kwa nini? Kwanza mshahara wake ni milioni 1, ila ana nyumba ngapi? Nyumba 50. Ana magari. Inabidi sasa wakae wamuulize umezipateje. Ni majibu sawa, ila tuonyeshe formula mpaka ikaja na wewe tujifunze. Unaelewa? Kumbe watu wameibia. Amepiga chabo. Alipopiga chabo akaona jibu akaandika. Sasa anakutana na msaishaji anasema hapa ni anaweka question mark, umeipateje? Mmoja wao nimepata kabisa. Umepata ngapi? Umejibu ngapi pale? Unaonyesha kila mtu ni sawa, ila wewe hujawekewa tiki kwa sababu hamna nini? Formula. Kwa hiyo kanuni ndio za msingi kwenye maisha. Komaa na kanuni, matokeo yatakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni ukizijua, matokeo yatakuwa mazuri tu. Kwa hiyo kushindwa kupata matokeo maana yake ni kwa sababu hatujijui kanuni. Na kanuni huzipati hivi bila kujifunza. Lazima ukae ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae kwenye magrupu, kwenye discussion, mwanze kujifunza. Kwa mtu ambaye hayupo, yeye haendi kwenye discussion, yeye yupo yupo tu. Lazima mtihani ukija na feli. Ndio maana ni vizuri kutokukaa peke yako peke yako. Unajua mimi Roho Mtakatifu ananisemesha tu hapa, anasemesha. Utachemsha sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine hapa ambacho nataka ujue, kuna namna katika kutoa, si tu kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapo nataka nikijazilizie hapo kwenye kutoa. Kila utoaji una maelekezo. Hakuna utoaji ambao upo tu wenyewe wenyewe. Kila utoaji una maelekezo. Ndio maana maandiko yanasema hivi, dini isiyo na taka na dini iliyo safi ni kufanyaje? Wale ambao wanajua hilo andiko.
Kuwasaidia wajane na yatima, si ndio? Ina maana hiyo ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya Mungu. Sasa unapotaka ufanikiwe lazima ukubaliane na kanuni yake. Hizo ni kanuni za kiroho. Kwa hiyo utoaji una maelekezo. Hautoi tu ili mradi kwa sababu unatoa. Unatoa kwa sababu kuna maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Kutoka ile sura ya 8 mstari wa 25. Kutoka ile sura ya 8. Nikuonyeshe hapo kitu ambacho Farao anachocheza na wana wa Israeli. Anawaambia sawa, nimekubali, nendeni. Kubali, kuna wakati anakukubali, lakini ni vizuri kuchunguza hiyo ruhusa uliopewa ikoje. Mstari wa 25 anasema hivi: Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Hebu sema ndani ya nchi hii. Unaona hilo neno ndani? Musa anasema twende wapi? Jangwani. Ndiko Mungu anakotaka twende. Ila Farao anasema sawa, nimekubali, mtoleeni Mungu wenu dhabihu, ila ndani ya nchi hii. Manake hilo neno sasa ndani ya mipaka hii, yaani kuna mipaka ambayo shetani adui hata kuruhusu uvuke kwa habari ya utoaji. Jambo hili mimi Roho Mtakatifu alinifundisha kama miaka miwili imepita nyuma. Nikajijengea utaratibu wa kutokutoa tu bora sadaka. Nikaweka azma ndani ya fikra yangu, nitatoa. Nimekosa sana kutoa 5,000, ila nitatoa 10,000, kwa sababu 10,000 ndiyo hela kubwa kuliko zote. Ndani ya mfungo huu tutajifunza somo linasema hivi, linasema kuachiliwa, yani kuondoa uadui, yes, kuondoa uadui uliowekewa wa kiuchumi. Yaani adui ana uwezo kufarakanisha na milango ya fedha, njia za baraka, mojawapo ni kutoa. Inakuwaje? Kuna rumors au kuna maneno watu wanasema hivi, kanisani wachungaji wenu wanawapiga. Naelewa eh? Mnapigwa. Sadaka sio wazo la mchungaji, sadaka sio wazo la paroko, wala sio wazo la mtume wala nabii, sio. Wao wanapiga au wanafanya wawezavyo, lakini purpose au kusudi la Mungu halitoki, au maana halisi ya kutoa kwa Mungu haifutiki. Sasa kuna watu huwa wanaogopa kutoa sadaka makanisani kwa sababu tayari wana kirusi kiko kwenye akili, mnapigwa. Kwa hiyo mtu huo ni mpaka tayari kwamba utoke, nenda kamtolee Mungu wako dhabihu, ila ndani ya nchi hii, maanake usivuke hii mipaka, ubaki kwenye mipaka hii hii. Unatoa 500 na akili kabisa, una akili kabisa, ambayo wewe hiyo 500 huwezi kununua vocha, ukanunua bando, alafu kaperuzi Instagram, haitoshi hata nauli, ila kwa Mungu inatosha. Unaona shida iliyoko hapo eh? Yaani maana kuna mifumo ya kishetani ambayo imetengenezwa kwamba toa dhabihu ila ndani ya mipaka ya nchi hii, ndani ya mipaka ya eneo hili, usivuke zaidi ya pale. Anajua ukifanya hivyo atakufarakanisha na kanuni za kufanikiwa. Kwa hiyo uchumi hauwezi kuja kwako, ila atakwambia nenda katege kichwa.
Uombewe. Yaani unakubali kutega kichwa uombewe ili ufanikiwe, lakini njia ya kutoa ili ufanikiwe huitaki. Sahau. Kama ingekuwa hivyo, muasisi wa kwanza ni Mungu. Kwani kutupata sisi rahisi? Si alituumba wenyewe? Shetani si alimuumba mwenyewe? Si ana uwezo wa kumwambia bwana mdogo, sikiliza. Nimekuja kumchukua Adamu. Ni wangu huyu. Mimi nakushangaa. Mimi nakushangaa kabisa. Huyu ni wangu. Alafu hata wewe pia ni wangu. Ila tu duniani ukanichopa kwenye mikono yangu. Alafu mimi nimekuacha tu. Mbona tunaingilia kwenye issue zetu? Mungu hasemi hivi, haaki kwa namna hiyo. Mungu anaamua kutoa. Unaelewa? Ili akipate kilicho cha kwako, cha kwake. Ina maana ni mfumo. Alipoumba Mungu ameweka mifumo kwenye ulimwengu wa roho, ameweka kanuni za kiroho za namna ya kuvipata vitu. Hata hizo kanuni yeye mwenyewe zina limit, lazima azifuate. Kwani kwa mfano Mungu yeye sinaweza tu akaja tu akazuka akatua tu, mimi ndiyo Mungu, mpaka aingie kwenye tumbo. Kwanza dada watu wakae, ana mchumba wake. Mnaingia utaratibu wa uchumba wa mtu. Yeah. Mnavuruga mahusiano ya watu. Hayo yote Mungu unatafuta nini wewe? Si una uwezo tu wa kuja tu kaja tu. Unaanza kuingia mpaka maskini ya watu, huyu kaka anataka kumwacha huyu dada wa watu. Unaanza kuona vitu. Si unaweza kufanya tu kila kitu. Na ndio maana kuna baadhi ya Wayahudi hawaamini hicho kitu kwa sababu wanaamini Mungu ni mkuu na ana nguvu na anaitwa Masihi. Maana yake ni mwenye nguvu, ni mfalme wa wafalme. Kuna vitu eti amezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe, holi. Mfalme. Kwenye mavi ya ng'ombe amekaa pale ng'ombe. Eti amezaliwa, eti ndio huyu mfalme, eti mfalme, mfalme. Hawaamini hata wale majusi waliokuja sema hawa ni machizi tu. Sio wamefuata nini? Yaani mnamfuata eti mfalme eti kwenye holi la ng'ombe, holi. Sasa kwa nini haya yote anayafanya? Ziko sheria kwamba huwezi kuwa binadamu duniani eti ukatokea tu from nowhere. Lazima uingie kwenye utaratibu, kwenye zile kanuni, utungwe mimba. Yaani Mungu unakaa ndani ya tumbo la mwanamke miezi 9 na una akili kabisa, una ufahamu kabisa, uko kwenye tumbo la afu mbaya zaidi unamwona Maria mara anaenda kwa Elizabeth, anasulula tu ya na tumbo lake, lakini ndani kuna nani? Kuna mfalme yuko ndani. Anaenda, ananipeleka wapi huyu? Ananipeleka wapi huyu? Yuko, lakini ametulia. Kwani ziko kanuni zinamfanya, zinamwambia tulia. Umeingia kwenye kanuni, acha kanuni ichukue mkondo wake. Anaenda leba huyu mwanamke anazaa, anakata kitovu. Mungu, kitovu kinakatwa ngacha, kinafungwa, anavaa nepi. Nini? Kanuni. Sasa wewe unamzidi Mungu? Kama yeye mwenyewe aliyeweka kanuni anazifuata, wewe ufuate kanuni. Angalia kati ya sasa anataka kuanza kazi, anamwambia Yohana nibatize ili kutimiza sheria, maana yake kanuni. Alafu huko tu unasikia tu mtu anakuambia kumbe ni Farao amekwambia hivi, toa dhabihu ila ndani ya nchi hii, maana yake ndani ya mipaka hii. Na wewe umekubaliana hicho, kataa. Yaani kuanzia sasa hivi anza kuona kwamba kuna namna ambavyo anataka kumtolea Mungu dhabihu, kuna namna ambavyo anataka nimwabudu Mungu. Maana yake unaanza kutoka ndani ya boksi, unaanza kutoka ndani ya chupa, unatoka ndani ya nchi ya Farao. Unamwambia Farao, na kwenda kule Mungu aliponiambia niende. Hakuniambia ndani ya hii mipaka ya nchi, ameniambia niende jangwani. Usikubali. Yaani kuna vitu huwa vinakuja ndani yetu ni mpango wa shetani, na kuna hekima za kibinadamu, hekima za kidunia. Na sisi tumetulia, mbona unajua ni kweli, unajua hata haitoshi, hiyo tu haitoshi. Sikiliza, haitoshi, haitoshi tu. Hata ukibaki nayo ishe kutosha. Mimi kuna wakati mwingine wanakaaga naangalia, yani eti umeweka hela eti halafu unataka kumtolea Mungu. Eti sina, eti nasema sina cha kumtolea Mungu wakati ninayo. Nimeweka kwenye nani, kwenye wallet. Ninayo. Alafu eti simtolee Mungu. Kuna wakati mwingine nasema acha mambo haya, naenda kuchukua. Nachukua naenda kumtolea Bwana. Kama hazijai hazijai tu.
Amen.
Kama hazijai hazijai tu.
Hazijai. Amen.
Ni bora nitoe. Alafu sasa umeiweka, una malengo nayo. Unashangaa Inaliwa na panya. Au unashangaa mtu anaivuta bila wewe kujua. Alafu unashangaa, weka hapa 100,000. Unashangaa au umeidondosha. Nilikuwa nimeweka kabisa. Si bora ungeitoa. Na ulienda kanisani hukutoa, unasema sina, kumbe imo kwenye pochi. Alafu ulipotoka tu panda daladala wameingiza mkono, wameitoa. Ilikuwa ile kabisa tu yenyewe 10,000 tu kabisa bwana. Oh jamani, unaanza kuwalani, unawalani dua la kuku halipati nini? Unaanza yaani kabisa alaniwe kabisa. Yaani wanashangaa sana. Najaribu kuonyesha haya, ndio maana nimekaa hapo kwa muda mrefu, kwa sababu najaribu kuweka basement. Tunapoanza kwenda kule tunaenda tu juu sasa. Najenga msingi, ndio maana natumia muda mrefu hapo ili kuiandaa akili yako uone kwamba swala la kufanikiwa si tu muujiza. Zipo kanuni ambazo hata wasiomcha Mungu wanapozifuata au wanapozitendea kazi wanafanikiwa. Ndio maana hawamchi Mungu wana nyumba, hawamchi Mungu wana magari mazuri, hawamchi Mungu wanakula vizuri, hawamchi Mungu watoto wanasomesha vizuri kabisa. Sisi na mimi na wewe sasa tunaopona, vunja, ng'oa, pasua. Ukiambiwa lipa ada huna na umepasua. Sasa kupasua ni alafu asikupe ada tena. Ni kanuni, kupasua hakutoi ada. Unaelewa eh? Kufunga na kuomba hakutoi ada. Zipo kanuni ambazo zimewekwa, lazima uzifuate. Kwa lazima ujue, huu ni hila, ni mpango. Ina maana kumbe anataka nitoe dhabihu ila ndani ya mipaka yake, maana yake ndani ya utaratibu wake. Anataka niabudu lakini ndani ya utaratibu wake. Anataka nifanye hiki, ameruhusu nifanye hiki, niwe na wokovu, nimeokoka lakini ndani ya utaratibu wake, ndani ya himaya yake. Kataa. Biblia inasema tumehamishwa, alafu tukatolewa kwenye nguvu za giza na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hatuendelee kubaki pale, ila angetaka uendelee kubaki pale. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hebu nikusomea andiko la pili Kutoka sura ya kitabu cha Kutoka sura ya 6. Tuangalie ile andiko jingine ambalo Farao anawaambia msiende mbali sana. Anawapa ruhusa lakini anawaambia msiende mbali sana. Maana yake mcheze mule mule. Yaani mcheze mule mule ambako anataka yeye. Sema nitaenda mbali kwa jina la Yesu. Sema nitaenda mbali kwa jina la Yesu. Maana yake anataka ubaki pale pale. Samahani, hilo andiko nimechanganya kidogo. Lakini alikuwa anasema okay, nawapa ruhusa muende lakini msiende mbali. Yaani maana yake mkae sehemu ambayo nawaona. Ili chochote ambacho nitakachofanya nije pale. Shetani huwa asingependa uende mbali sana. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 14 mstari wa 17, Bwana jela, Shetani bwana jela asiyewaacha wafungwa wake waende zao. Maana yake wabaki pale pale kwenye macho yake anawaangalia. 8:25. Tulishasoma hivi. Kwa hiyo ili ubaki tu pale pale, maana yake anataka ubaki tu pale pale, pale pale, pale pale, ubaki tu pale pale. Kwa hiyo unazunguka tu pale pale, anakuona, anaona uchumi wako, anaona umeamkaje asubuhi, anaona umekula nini, umekula mabunda leo hujala, anasema yes, leo hajala. Anaona umevaaje, leo umevaa malonyalonya, leo watoto wameenda shule hawajaenda leo. Kwa hiyo hiyo ndio nafurahi kabisa. Kwa hiyo lazima ukatae hiyo hali, useme hapana, naenda mbali. Kwa hiyo angetaka ubaki tu pale pale. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kubaki hapo hapo kwa jina la Yesu.
Lazima niende mbali. Kiuchumi niende mbali. Kimaarifa niende mbali. Watu wasiopenda kujifunza, shetani hataki muende mbali. Hataki ubaki na maarifa yale yale ya mwaka juzi, maarifa yale yale ulikotoka shuleni Ngomeni. Wenzako tunaongeza maarifa mapya, wewe ubaki na yale tu. Yaani darasa la kwanza umefika, leo tuko darasa la 7, wewe bado uko darasa la kwanza chekechea. Alafu eti unatazamia eti mambo yatakaa vizuri. Oh, hicho kitu hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani. Lazima ufungue mlango wa kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi hapa mimi sikuzuii. Yaani kama unataka, unaona hapa hayatoshi maarifa, nenda katafute. Ila kuna mahali pengine hawakuruhusu. Amen. Kwa nini hawaruhusu? Wanataka wakuone, usiende mbali. Wanakuona unaamka asubuhi, unaombaomba shilingi 10. Ukimwomba 500 anasema yes. Hujamuomba anaanza kuwa na wasiwasi. Mbona siku hizi haombi? Mbona siku hizi haja kuniambia hiki na hiki? Nani? Kuna mtu mahali ana sponsor na nani? Ana lengo gani? Kama wewe uko, wewe ni mtu wa haki, shida yako ni nini? Ukimwona mtu anahangaika, nani anamsaidia? Mbona siku hizi haji tena kuomba kwangu? Jamani imekuwaje? Mbona kwani mbona mimi najua maisha yako, wewe unajua maisha yangu. Wewe Joshua unajua maisha yangu mimi. Wacha mambo yako bwana. Mama aliyenizaa tu hajui maisha yangu. Baba ambaye nimetoka fungoni mwake hajui tu maisha yangu. Alafu wewe ndio unajua. Anayejua ni Mungu peke yake. Sisi yuko mmoja tu anajua maisha yetu. Lakini mwingine anaweza tu akafumania, yani akafumania tu kakipande kama maisha yako, kakipande tu, lakini asijue mengine, akajua tu hapo. Unakuta najua, namjua kabisa, najua maisha yake. Unajua maisha ya wapi wewe? Wasikutishe watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno anayokufanya ili usiende mbali. Sema nakwenda mbali kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, navuka mipaka niliyowekewa kwa habari ya kutoa, kwa habari ya kuabudu, kwa habari ya kujifunza, kwa habari ya kuomba katika jina la Yesu. Sema navuka mipaka katika jina la Yesu. Kama amesema niabudu, nitoe dhabihu katika nchi hii, sema nakataa, navuka mipaka ya kiroho kwa damu ya Yesu, kwa habari ya utoaji. Sema navuka mipaka, sema navuka mipaka kwa damu ya Yesu. Maana Yabesi akamlingana Bwana, akamwambia, lau Bwana ungepanua mipaka yangu, ukanizidishia hozi yangu. Hebu sema kwa jina la Yesu, Bwana panua mipaka yangu, Bwana panua mipaka yangu kwa habari ya utoaji, Bwana panua mipaka yangu kwa habari ya kujifunza, Bwana panua mipaka yangu kwa habari ya ibada, Bwana panua mipaka yangu kwa habari ya kukusifu na kukutukuza wewe. Hebu anza kuomba sasa. Bwana panua mipaka yako katika jina la Yesu. Bwana panua mipaka yangu. Rekapo ya tatata, panua mipaka ya injili inabadilisha, panua mipaka e Bwana, panua mipaka Bwana ya jamii hii iliyokuja hapa kwenye kanisa na injili inabadilisha, panua mipaka ya kuelewa, panua mipaka ya kuelewa, mipaka ya kufahamu katika jina la Yesu. Kila aliyeweka kizuizi, aliyeweka kizuizi, naondoa vizuizi, naondoa vimambo, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa vigingi kwa damu ya Yesu. Ikapa yetetete irakapa yatatata kwa damu ya mwanakondoo. Farao akasema rekapo yatatata, nendeni lakini msiende mbali. Rokoposhetete, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa amri, napinga amri ya Farao, amri ya Farao, amri ya Farao aliyonipa ruhusa, lakini siende mbali, nakataa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwana wa Mungu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Nakataa uhuru nusu katika jina la Yesu, nakataa uhuru kidogo katika jina la Yesu, nakataa uhuru uliopimwa katika jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Akasema roho rikapayaba, nendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu, lakini ndani ya nchi hii katika jina la Yesu nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, napanua mipaka, navuka mipaka, naenda ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Oh rikapayatata, oh rikapayetelele. Farao akamwambia Musa, nendeni mkamtumikie na kumwabudu Mungu wenu, lakini msiondoke na makundi yenu ya ng'ombe na makundi yenu ya kondoo. Akasema nataka utupe mkononi mwetu, tupe mkononi mwetu, tupe mkononi mwetu, tupe mkononi mwetu. Oh, na Na wanyama wa dhabihu, na wanyama wa dhabihu katika jina la Yesu. Na ninasema katika ulimwengu wa roho, nipe mkononi mwangu, nipe ile fedha, nipe ile dhahabu, nipe ile heshima, nipe ule utukufu katika jina la Yesu, nipe ule utukufu katika jina la Yesu, nipe ile hekima, nipe ile maarifa katika jina la Yesu. Oh, rikapayetetete. Hebu mdai akupe sasa, mdai akupe ile afya, mdai akupe kile kibali, mdai akupe wale watoto, mdai akupe yule mume, mdai kwa jina la Yesu. Rikapayetetete. Oh, ni kweli umeokoka, ni kweli umeokoka, lakini lazima utoshelezwe. Mungu ni Mungu wa utoshelevu katika jina la Yesu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa. Nakataa kupungukiwa katika jina la Yesu. Nakataa kutokuwa nacho katika jina la Yesu. Nakataa kuishiwa katika jina la Yesu, maana hakika lazima Mungu anifanikishe ili niwe utoshelevu katika maisha yangu, niwe na kitu kumpa mhitaji katika jina la Yesu. Rekapayetetete, rekapayatatatata katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo ikapayakapa, nazikamata kanuni katika ulimwengu wa roho, naziendea kanuni katika ulimwengu wa roho, nazifuata kanuni katika ulimwengu wa roho. Nakataa kuanzia sasa kila aliyekuja, oh, ili anizuie, ili anizuie, ili anizuie. Leo nakataa kuzuiliwa, nakataa kuzuiliwa, nakataa kuzuiliwa katika jina la Yesu. Rekapayetetete irakapayatatata kwa damu ya mwanakondoo erakapayetetete oh ya mashende ya mandorobo. Nakataa kuzuiwa, nakataa kuzuiwa, nakataa kuzuiwa, nakataa kuzuiwa, nakataa kuzuiwa, nakataa kwa jina la Yesu. Rekapayetetete rekapayapashatata rokoposhatatata kamandorobo. Hebu sema kwa jina la Yesu, mipaka niliyowekewa leo naivuka katika jina la Yesu. Sema mipaka niliyowekewa navuka mipaka hiyo kwa damu ya Yesu. Ninataka unipe mkononi mwangu na wanyama kwa ajili ya dhabihu na fedha kwa ajili ya dhabihu katika jina la Yesu. Nasema nataka mkononi mwangu, nataka uchumi imara, nataka fedha, nataka heshima, nataka utajiri, nataka heshima, nataka utukufu. Sema nataka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka afya, nataka ustawi, nataka kufanikiwa, nataka kwa jina la Yesu, nataka kwenda, nataka kumtumikia Bwana, nataka kustawi katika jina la Yesu. Nataka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nataka kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Nimetumia muda kidogo kaa hapo kwa sababu najenga msingi. Kumbuka tuko kwenye msingi bado. Kule mbele tutakuwa tunakimbia hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeangalia msingi wa kwanza ni kuto kupungukiwa, manake utoshelevu. Manake Mungu anataka tuwe na utoshelevu. Hebu sema utoshelevu. Hebu sema utoshelevu. Sasa hauwezi kuwa na utoshelevu. Nimekuonyesha kwamba aliyenacho ataongezewa, asiyenacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Sasa hiyo system au mfumo wa kuongezewa vinaongezekaje? Kipimo kile kile unachopimia wengine utapimiwa na wewe. Kwa maana ya kwamba kama wewe umepiga miligramu 1, ndiyo kipimo chako cha kumpa Bwana miligramu 1. Maana yake tarajia kupokea na wewe kwake miligramu 1. Inakujaje kwa namna gani mimi sijui. Lakini usisahau kwamba inawezekana uhitaji wako wewe unazidi miligramu 1. Uhitaji wako wewe kwa sasa, kwa wakati huu ni miligramu 1000. Maana yake ile miligramu 1 uliyoipata inakuwa haitoshi. Ndio tunasema huyu mtu amepungukiwa. Huyu mtu amepungukiwa. Maana yake kuna vitu hana. Kwa hiyo hakuna mtu maskini actually kwa lugha ya Kibiblia. Hakuna mtu maskini kwa sababu Yesu alivunja umaskini. Kwa hiyo hiyo nembo ya umaskini haipo kwa watu waliokoka, haipo. Ila kuna ubahili, uchoyo tuliojazwa na shetani.
Kwa nini? Kwa sababu anasema okay, nendeni mkamtumikie Mungu, nendeni ila msitoke ndani ya nchi hii. Maana yake kwenye ule utaratibu niliowawekea, utaratibu wa kidini mliowekewa, utaratibu wa jamii uliokuwekea. Kuna watu hawezi kutoa, wanaisikiza jamii inaongea nini ndio wanatoa. Jamii inapoongea hivi hatoi kwa sababu jamii imeongea. Jamii inasema hivi, jamani, haya makanisa yanazukazuka haya, mnapigwa, mnapigwa sadaka, mnapigwa hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli, lakini wewe hautakiwi kuiweka akilini mwako. Lazima uwe na ufahamu, kwa sababu una akili. Unapigwaje na una akili? Yaani unapigwaje? Basi utakuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasema kufafanusha maneno yako kwaleta nuru ili kumsaidia mjinga. Kwa hiyo shida ni kwamba wako wajinga wengi makanisani. Ujinga sio tusi.
Kabisa.
Mtu akwambia ni mjinga, mwambie mjinga katika lipi, atakwambia. Lakini usianze hey, umemtukana, umemtukana. Ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokujua. Ila ukijua unaondoka kwenye hiyo level ya ujinga.
Amen.
Hasa kuna watu wameshawekewa mipaka. Farao anawaambia nendeni mkamtolee Mungu dhabihu, ila ndani ya nchi hii. Manake Musa ameambiwa na Bwana aende jangwani, ila Farao anasema msiende jangwani, ndani ya nchi hii. Na unapotoa ndani ya nchi hiyo hauwezi kupata matokeo. Ndio sadaka, ndio kupigwa huko sasa. Unaelewa? Kwa sababu unasema ni kweli kabisa, nimetoa sadaka sana lakini siona income yoyote, siona matokeo yoyote. Ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu hujaenda kutoa ulikoambiwa utoe.
Amen.
Kutoa kuna maelekezo.
Amina.
Mungu anapomjia mtu akamwambia atoe. Ibrahimu alipewa maelekezo ya kutoa, amchukue mwanaye wa pekee aende naye. Maandiko yanasema kwenye mlima mmojawapo katika nchi ya Moria, mlima mmojawapo, ina maana iko milima mingi. Kwa hiyo issue ni kujua ni mlima gani wa kutoa. Issue sio kutoa. Kutoa ni mila ya kimbingu ambayo hata huyo anayekuambia hivi kanisani mnapigwa, yeye naye huwa anaenda mahala fulani, huwa anatoa hata kuku, hata ng'ombe, hata mbuzi, ila yeye hapigwi. Kwa nini yeye hapigwi? Kwa sababu yeye anajua utaratibu wa kutoa, ndio maana anapata. Ila wewe anakuambia kwa sababu hujaona, na kwa sababu hujaona kweli unasema kweli nimepigwa. Issue sio kupigwa. Umeenda kwenye mlima wowote, mlima mmojawapo, mlima mmojawapo, yaani kama kuna milima mmojawapo, injili inayobadilisha. Umeelewa hapo sasa? Ila Mungu hakwambii. Ukitii hilo wazo la kutoa na ukaanza kuchukua hatua, ukaanza kwenda, kwanza lazima utoke kwenye hayo mazingira. Kumbuka, lazima utoke kwenye hayo mazingira. Uwezi, network haikamati. Ukikamata utakamata kwenye mazingira ya Farao mpaka uanze kutoka. Ndio maana Ibrahim alipotoka akaanza kwenda njiani, akiwa sasa ameshaka kwenye ile eneo, yuko mahali, ndio Mungu anamwambia eneo ni pale. Maana ameshaka kwenye kiwango fulani ambacho Mungu anaweza Mungu yuko huru. Unajua kuna wakati Mungu hayuko huru kuzungumza na sisi kwa sababu tuko kwenye mazingira fulani ambayo hayako rafiki kwa Mungu. Hizo ni kanuni za kiroho. Ukiona, ndio maana wenzako huwa akiona mbona sielewi, anahama location, anaenda location nyingine. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anakuambia hivi, nenda mahali pa kuzungumza na wewe. Ile kusema hivi, Mungu, mimi hata sina nauli, nitaendaje kule? Huna nauli. Wenzako wanakopa. Ila kwenye vingine husemi huna. Unaweza kukopa ukapeleka kabisa sehemu. Ukakopa kabisa. Unaweza kunikopesha. Alafu urudishi. Huko unafanya. Ila kwenye jambo la kimungu huko tayari. Mpaka utakapopata hela. Utakapopata. Lini? Unapesha muujiza.
Ibrahimu alipoambiwa nenda, aliamua kuondoka. Na alipoenda eneo ambalo sasa ni eneo ambalo Mungu yuko huru kuzungumza naye, manake ameondoka kwenye nyumba ya Sara, marafiki zake. Anajua hapa sasa niko mimi na yeye, naweza nikazungumza naye na akanielewa. Kuna mazingira ukiwepo Mungu akiongea na wewe utafikiria ni Joshua ndiye ameongea. Yaani, hapa Joshua, hii Joshua na yeye bwana. Sio Joshua. Unaona kwa mfano Samueli kwenye mazingira yale, kwa nini alikuwa anasikiliza anaenda kwa Eli? Kwenye yale mazingira yale, kuna mazingira, kuna Eli yupo. Kwa hiyo kuna sauti zinaingiliana. Lakini kama alikuwa na ufahamu, Mungu akamwambia toka uende sehemu, maana yake angezungumza angemsikia. Yaani kuna level ukifika, kuna level ukitoka ukienda, au kuna level ya kiufahamu ukienda, kuna level ya maisha. Sasa usijaribu kuwaza swala la kutoka. Kutoka kuko hata kimawazo, ufahamu. Wewe una ufahamu ule wa kawaida, alafu anataka umsikie Mungu pale. Mungu anaruhusu mafundisho. Ujifunze, kile kujifunza, kile kujifunza. Ile maana yake anakutoa level fulani ili mkutane kwenye level fulani, ili akizungumza umeelewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mimi mwenzako kuna namna fulani Mungu namuelewa, huwa nashangaa. Imeanza kunitokea na siku kama 3-4 hivi. Kuna kitu mpaka najishtukia. Wakati nimekaa leo, nilikuwa nimekaa hapo ofisini, nikawa naitafakari hiyo hali, naitafakari. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia hivi, kuna level umetoka, kuna level umefika. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza lugha mimi na wewe kwenye eneo hili. Yaani kuna hapa hatuna kuzungumza, ila ulikuwa hapa hatuwezi kuzungumza. Ndio maana kubali kujifunza. Kujifunza ni kwa muhimu kweli kweli. Tafuta maarifa kwa gharama yako yote. Itafute kama lulu, kwa sababu unapozidisha maarifa maana yake kiwango chako. Mtoto, unajua kuna lugha, kuna watu wake, yaani kuna mtu kama kuna mtu mwenzao, kwa mfano wachawi. Wachawi wanafikiri wanazungumza. Unaona hapa kuna mchawi na wachawi wenzake, na wakazungumza wakaelewana na biashara ikaenda, wakashangaa tu wametoweka, piu, fulani fulani hawapo. Imekuwaje? Walishazungumza saa nyingi, wameelewana na